Na idadi ya wanawake wanaofariki wanapojifungua ingali juu humu nchini, huku takwimu za idara ya afya zikionyesha kuwa zaidi ya wanawake 20 kati ya 1,000 hufariki wanapojifungua. Mikakati ya kuleta mabadiliko imeshika kasi, huku juhudi hizo zikijumuisha ushirikiano kati ya shirika la Jacaranda na kaunti za Makueni, Mombasa na Kisii. Joyce Tate anaangazia taarifa hiyo.
Harakati za kumaliza kabisa vifo vya wanawake wanapojifungua zimeshika kasi, juhudi hizo zikiendelea katika kaunti ya Makueni, Mombasa na Kisii kabla ya kuendelea katika kaunti zingine.
1,000 mothers who delivered in our facilities, we lost 11 of them around the times of childbirth. The previous year, that's 2022, we lost 21 mothers out of the same number who were able to deliver in our
Azimio letu ni kwamba tutaweza kupunguza hizo vifo hata zaidi kufikia pengine 10 tunapomaliza mwaka huu ambao tumeuanza. Matarajio kwamba kama kaunti ya Mombasa tutaweza kuchukua mfumo huo kuweza kuhakikisha kwamba tumeongeza idadi ya kina mama ambao wanahudhuria yale mahudhurio ya ujauzito, na pia tutahakikisha kwamba tumepunguza vifo vya kina mama.
Tunaendelea kupunguza vifo za kina mama. Saa hii tumefika 16.6%. We have reduced.
Shirika la Jacaranda Health linatoa mafunzo kwa wakunga sawia na kuhamasisha kuhusu mtandao usio na malipo kwa wanawake wajawazito wanaoweza kuutumia kujifunza njia salama za kulinda mimba na kupata majibu ya maswali walizonazo. Gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Junior akisifia ushirikiano kati ya kaunti hizo tatu na shirika la Jacaranda Health, akisema hatua hiyo inatoa nafasi kwa kaunti hizo kujua mapungufu na mambo yanayosababisha vifo hivi na jinsi ya kuyakabili.
First tupate data ya kujua ni kwa nini katika eneo fulani watu wanaaga dunia, either wale ambao ni wajawazito na watoto wao, tujue ili tuweze kufanya mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba kutumia data hiyo tunaweza kupunguza jambo hili.
Jitihada hizi zitaweza kuzaa matunda iwapo kutakuwa na ushirikiano mwema baina ya washikadau mbalimbali. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Joyce Tati.